Naam, ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Mara baada ya klabu ya Simba Sports kufuzu katika hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika, hakika kumekuwa na maswali mengi kweli kweli. Watu wanajiuliza klabu ya Simba imeingiza shilingi ngapi kufuzu katika hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika. Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda. Kama ambavyo mnafahamu ya kwamba Mohamed Dewji, tajiri huyo wa klabu ya Simba, alitoa bonus ya shilingi milioni 500 za Kitanzania ikiwa klabu ya Simba itafuzu kuelekea hatua ya nusu fainali. Lakini pia Mama Samia naye alitoa milioni 30 na wadau mbalimbali walitoa viasi vyao vya pesa ambavyo walijaliwa. Sasa watu wanajiuliza, wadau mbalimbali na Mo wametoa kiasi kikubwa cha fedha. Je, Simba kaingiza shilingi ngapi katika nusu fainali? Ukweli ni kwamba timu ambayo inatoka nafasi ya robo fainali na kuingia nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika inaingiza bilioni 2. Kwa maana klabu ya Simba kufuzu hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika imeingiza bilioni 2. Mpaka hapo utagundua kwamba uongozi wa Simba uliotoa bonus hauna hasara, kwa sababu kiasi kingi cha fedha tayari kimerudi na faida juu. Hicho ndicho ambacho kilitokea. Ila wachezaji wa klabu ya Simba wameonekana kabisa kuwa na motisha na furaha sana, huku wakijinasibu na kujipambanua kwamba wanataka kufanya vizuri zaidi, hatimaye waweze kucheza fainali, kwa sababu wana mechi mbili mbele yao. Wakiweza kufanikisha kuzicheza mechi hizo, basi klabu ya Simba inaingia fainali kombe la shirikisho barani Afrika, na pengine wakiganga mara zaidi wanaweza kuleta kombe la shirikisho hapa nchini Tanzania. Sasa mtazamaji Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na kiasi hicho cha fedha ambacho klabu ya Simba imekiingiza? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.